Mtazamaji wa Lokoma, hapa tulipo ni uwanja wa Benjamin Mkapa na hii ni nje ya geti la kuingilia uwanja wa Benjamin Mkapa, na hili ni geti maarufu zaidi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Ikumbukwe kwenye michezo ya ushindani ya ligi kuu, jukwaa la upande wa huku ndio jukwaa la klabu ya Yanga, lakini leo hii uwanja wote huu wa Benjamin Mkapa ni mali ya wananchi, nikiwa na maana mali ya Young Africans. Ni mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga akiwa nyumbani dhidi ya Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini. Ikumbukwe uwanja wa Benjamin Mkapa toka kufunguliwa kwake mwaka 2007 haujawahi kutokea mchezo wa daraja la juu kwa ngazi ya klabu kama mchezo utakaopigwa masaa machache kutoka sasa. Mchezo mkubwa zaidi wa daraja la juu ni nusu fainali ambayo itapigwa kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Ikumbukwe uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambao ulipewa heshima ya mzee wetu Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Mchezo wa kwanza wa ufunguzi ulihusisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, ambako Tanzania waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Abdi Kasim Babi Balaki Unguja, goli la takribani mita 25 ambao ulikuwa ni shuti lenye haji ya juu sana. Lakini leo ni nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, wananchi wakiongozwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye mwaka 2012 akiwa pale nchini Kongo aliwahi kuchukua ubingwa wa shirikisho. Hivyo kwa sasa hatua nusu fainali anaitafuta na fainali ya pili ambayo aidha achukue ama la. Nataka nikwambie kingine, Marumo Gallants wameingia masaa machache kabla ya mchezo. Wamekuwa na kwepa kwepa nyingi, lakini tayari wapo katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapo baadaye watakuwa wanakabiliana na klabu ya Yanga. Kizuri ni kwamba Yanga ni vinara kwenye ligi yetu wakiwa juu kwa takribani alama 7 na anayefuatia. Yanga tayari anaye kinara wa ufungaji bora mpaka sasa kwenye ligi yetu na sio mwingine ni Fiston Mayele, ambako mashabiki wa Yanga wamembatiza jina la kumuita Pele wa Yanga. Lakini sio hivyo tu, Yanga ndio ina golikipa ambaye ana clean sheet nyingi mpaka sasa katika ligi yetu hii na si mwingine ni Djigui Diarra, golikipa wa taifa la Mali. Lakini ukiacha hivyo, Marumo Gallants katika ligi yao wako nafasi ya 14 katika msururu wa timu 16. Katika jedwali la timu 16, Marumo Gallants yuko juu juu kwa kupita watu wawili tu, na kama akifanya masiara atashuka daraja moja kwa moja. Michezo 29, pointi 29, akiwa na mchezo mmoja tu katika kibindoni. Kama atapoteza au wenzake walio chini wakishinda, maana yake ni kwamba Marumo Gallants atakuwa anashuka daraja. Mashindano yao yaliyobakia mbele ambao wametolea macho ni kombe hili la shirikisho barani Afrika, ambako leo watakuwa wanakipiga nusu fainali ya mkondo wa kwanza, kati mchezo wa marejeano utapigwa pale katika dimba katika uwanja wa Afrika Kusini, ambako huo utakuwa ni mchezo ambao utapigwa tarehe 17 ya mwezi huu wa tano, maana ni juma lijalo tu. Ikumbukwe Marumo Gallants wanatokea eneo moja linaitwa Limpopo kule nchini Afrika Kusini. Marumo Gallants wamezaliwa mwaka 2021, ni timu ambayo haina masika nyingi wala haina vuli nyingi, lakini klabu ya Yanga imezaliwa mwaka 1935 ikiwa ni klabu yenye umri mkubwa zaidi mpaka sasa katika nchi hii ambayo ipo hatua ya nusu fainali. Kingine ni kwamba Marumo Gallants wanaongozwa na kocha ambaye ana asili ya nchi ya Uingereza. Huyu ni raia wa nchi ya Uingereza, si mwingine ni Dylan Kerr ambaye kwenye misimu kama sijakosea ni 2015, 16 hadi 17 aliwahi kufundisha mpira katika nchi ya Tanzania na sio kwingine, aliwahi kufundisha klabu ya Simba ambao ni watani wa jadi wa klabu ya Yanga. Hivyo kimazingira Dylan Kerr anafahamu kidogo kuhusiana na utamaduni wa mpira wa Tanzania, lakini mpira wa Tanzania umepiga hatua kubwa sana toka wakati wake yupo mpaka sasa. Nabi huyu na Yanga hii sio sasa na Yanga ile. Kwa sasa Yanga iko sawasawa ikiwa na wachezaji wengi wa kigeni wenye ubora kina Aziz Ki, Khalid Aucho na wengineo, huku wao Marumo Gallants wakiwa hawana ubora ambao unalingana na klabu Yanga kwa haraka haraka, lakini kwa sababu mchezo wa mpira ni dakika 90, lolote popote linaweza kutokea, na naamini Yanga wamechukua tahadhari zote kwenda kukabiliana na Marumo Gallants. Na kingine ambacho ukijui kwamba Dylan Kerr ameingia Marumo Gallants mwishoni mwa mwezi wa kwanza akiwa kocha baada ya kuchukua kijiti kwa wenzake ambao walikuwa wanafanya vibaya sana. Amekuwa akijaribu kutafuta ubora akiwa ndani ya Marumo Gallants, lakini bado hajajipata vya kutosha kiasi cha kuinusuru klabu ya Marumo Gallants kuepuka Sekeseke la kushuka daraja. Wakati Yanga wana Fiston Kalala Mayele, Marumo Gallants wao wanajivunia wanaye Chivaviro ambaye huyu ana goli 10 pale kwenye ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, lakini kwenye shirikisho barani Afrika ana magoli 5 sawa na Fiston Kalala Mayele ambaye naye pia ana goli 5. Maanake leo tutakwenda kushuhudia namna ambavyo ndugu kidiplomasia Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini huku Yanga kutoka Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere pamoja na baba wa taifa la South Africa, namzungumza Mwalimu Julius Nyerere pamoja na mzee Nelson Mandela ambao wao wote kwa sasa ni hayati, watakuwa wanautazama mchezo huu kwa picha kubwa sana. Tanzania na South Africa tuna ujirani wa kisiasa, jirani wa kidiplomasia, na kizuri ni kuwa hii ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa kwenye mazingira mengi sana. Msimu uliopita, nataka nikukumbushe mtazamaji Lokoma kwamba msimu uliopita katika mashindano haya haya ya shirikisho barani Afrika, robo finali, mnyama Simba aliondolewa kwenye mashindano na timu kutoka nchini Afrika Kusini na sio wengine ni Orlando Pirates, na hali yake kwenye ligi kuu ya nchini Afrika Kusini wakati ule ilikuwa ni mbaya sana. Orlando walikuwa hawana nafasi ya kuwa kwenye top 4 wala top 3, lakini waliweza kuiondoa Simba robo finali na wakaenda mpaka hatua ya finali ambako waliupoteza mchezo ule dhidi ya RS Berkane ambayo inatoka katika nchi ya Morocco. Mchezo wa finali ulipigwa katika uwanja ambao ndio ulitumika kwenye mchezo wa Rivers dhidi ya Yanga pale nchini Nigeria. Ndio maana nasema mchezo huu una picha ya kisasi pia, kwamba klabu ya Yanga watakuwa wanataka kurudisha maumivu kwa nchi ya Afrika Kusini kwenye upande wa soka. Mwaka juzi Kaizer Chiefs waliondoa Simba kwa jumla magoli 4-3, na hii Kaizer Chiefs pia inatoka Afrika Kusini. Hivyo kuna sababu nyingi sana za kufanya Yanga leo itafute matokeo katika uwanja wa nyumbani kabla hajasafiri kwenda Afrika Kusini. Nyuma ya kamera sasa ninaye kameramani wangu bora kabisa, si mwingine ni Kisingo Grafa. Huyu ni miongoni mwa kameramani ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala yote yanahusisha kutafuta picha nzuri na kutengeneza video nzuri na mambo yanafanana hayo. Kama una sherehe yako, una birthday party yako, una harusi yako, unataka kameramani bora wa viwango vya HD, si mwingine ni Kisingo Grafa. Kisingo Grafa, Kisingo Grafa ndo jina pekee. Lakini mimi ni Isike Farid Eli Kapitano kutoka hapa viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, nasema hivi, nazima gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.